Leo nataka tuzungumzie ni muda gani muafaka mtu anaweza akaoa na jambo gani la muhimu ambalo mtu anaweza akalizingatia wakati yeye anataka kuoa. Sasa labda ningependa nizungumzie jambo moja kwamba umri wa kuoa inategemea na mtu jinsi alivyo, lakini kwa mwanamke standard kwamba ni vizuri kwamba ukiolewa ukiwa na miaka 20 na kuendelea. 20, 25 ni umri mzuri wa kuoa au kuolewa kwa mwanamke, kwa sababu hata pale unapoamua kuzaa, njia za uzazi zinakuwa zipo sahihi, zimepevuka na una uwezo wa kuzaa vizuri pasipokuwa na tatizo lolote. Sasa basi, kwa mwanaume unatakiwa uoe ukiwa na miaka 25 na kuendelea. Ile ni kupata nafasi wewe kwamba akili yako imeshakuwa kubwa na unaelewa nini cha kufanya. Jambo lingine unatakiwa kufanya kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke. Nitaanza na upande wa mwanamke. Mwanamke ukitaka kuolewa na mwanaume, jambo la kwanza ichunguze familia ya huyo mwanaume unayetaka kuolewa naye. Je, ametoka katika familia ya maadili mema? Ametoka katika ndoa? Ametoka katika malezi ya aina gani? Ili unapoingia kwenye ndoa yako basi uweze kukabiliana nao na vitendo ambavyo unaweza kukutana navyo mbele ya safari. Kwa mfano, unakuta mtoto ametoka kwa baba ambaye mama yake alishaolewa na baba yake akaachika, baba akaoa mtu mwingine na mtoto akaenda akalelewa na mama mwingine au akalelewa na baba mwingine kwa mama mwingine. Hili ni tatizo ambalo linaweza likakukosti wewe kwenye ndoa yako. Kwa ili uweze kudhibiti swala hili, inatakiwa ulijue mapema kwamba hata utakapoingia kwenye ndoa ulielewe hilo mapema na uweze uangalie ni jinsi gani kuweza kulidhibiti hilo jambo, kwamba je, likitokea hili kwangu mimi nitalidhibiti vipi? Kwa sababu linapokuja kutokea tatizo kama hilo, wewe unajikuta kwamba inabidi ukashtaki kwa baba. Baba ukienda hiyo kesi asema hata mama yake huyu alikuwa hivyo hivyo, mimi majukumu nililochukua ni kumwacha tu mama yake nikaamua kuoa mwanamke mwingine. Ili ni mwiba ambao utakaokuja kukutana nao wewe katika ndoa yako huko baadaye. Na kwa mwanaume vile vile kwamba unapokuja kuoa mwanamke, sawa, sisi wanaume tunaangalia sura, tabia, mienendo ya mtu pale tunapokutana naye, hasa tunapokuwa huku mijini au sehemu yote tunakutana na mwanamke, tunapendana sisi kwa sisi, tunachukua maamuzi, nitakuoa, nitakuoa, tutaoana, tutaoana, bila kuangalia the typical natural ya discipline ya wazazi huko nyuma ilikotoka. Unakuta binti mwenyewe mama yake hakuwahi kukaa na baba yake. Yaani alizaliwa na baba katika ndoa, baadaye akaachika, akaolewa na baba mwingine, naye akaachika, akaolewa na baba mwingine. Unakuta mwanamke huyo unataka kumuoa wewe alishawahi kulelewa na baba watatu tofauti ambao wote waliolewa na mama yake. Sasa hebu imagine kwamba kesi hii wewe utakapotokea ndani ya ndoa yako utampelekea nani? Wewe mwanamume sasa unapeleka hiyo kesi kwa mama mkwe, ambaye mama mkwe huyo huyo baba yake na huyo mkeo hakulelewa na huyo mwanaume ambaye alimuoa babake. Kwa hiyo kinachofuata hapo kwamba akwambia, ndugu yangu, mwanangu hawezi kukaa na shida kiasi hicho. Wewe kama umemchoka mwanangu muache. Wapo wanaume wengine wataweza kumuoa vile vile. Na atakwambia kwamba hata hao watoto usidhanie kwamba atashindwa kuwalea. Atakuja mwanaume mwingine naye atawalea hao watoto. Sasa vitu kama hivi vinasababisha matatizo katika ndoa. Hasa ndoa sisi tunazoamini kwamba tunataka tudumu katika ndoa, huyu mke, huyu mume. Lakini mwisho wa siku unakuta ndoa inaharibika. Hili ni jambo la kuliangalia sana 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 na kulitafakari kwa kina. Basi naomba kwa hii fupi, ndugu zangu, naomba mlijadili hilo na mliangalie kwa kina zaidi. Asante.